Tofauti, I mean, I was talking about the fans.
We are also one of your fans and very big fans because we come to you, pick your songs, listen to them, play them.
Okay. Okay. Sasa okay. Venye nilikuwa najaribu kukuelezea ni kwamba mziki yani venye unafanywa yani, but many people ambao unaona watu wenye kwa mfano town wenye wako urban areas mara nyingi huwa hawana time nyingi ya mziki. I mean, hata kusikiliza redio hata TV huwa ni time ndogo sana. Wengi watu wako kwenye mbio mbio zao mishemishe hivi hivi. Sijui unaniambiaje kwa hiyo. Halafu pia watu wengine wazazi kina mama nyumbani na watoto. Mi I mean, nasema ndo ni watu wenye mara nyingi wana
Bana, unajua kwamba mziki kwa sasa tunavyoona bana, mziki umechange.
Eh,
Umechange sana mziki siku hizi, maanake tunaona kwamba wengi wakianza kutoa mziki wanaanza kutoa kitu fulani kiki hivi, kama unasikia mtu fulani hivi amekosana dem fulani, unaona kama kiki vile, ama kuna scandal fulani.
alafu ndo anza story.
Mimi najua wewe ni msanii, tena msanii mkali, ushafanya scandal kama hiyo fulani, kama ndo ataka kuachilia kitu kizito hivi, mbona sasa mzee baba?
Nakuelewa, nakuelewa. Na sijawahi fanya story. Kwa sababu yani sipendi maisha fake yani.
Mm, mm,
Sipendi kufake yani. Maybe itakuja kuwa kick but itakuja kuwa kick ya kweli. So sijawahi pata time ya kufanya kick ya kutunga yani.
mm, mm, mm,
Maybe itakuja kuwa ya.
mm. Lakini mbona usianze mapema? Kwa sababu unajua kwamba hiyo ndio njia ambayo muhimu ambayo kwa sasa bana ukiitafuta hiyo ndio unaweza kutoa, kwa sababu una keep, yani wale mashabiki wako wanakuwa na attention ya kukufuatilia mpaka kitu ukishaachilia ile kitu the first day hivi unapata kwamba ngoma yako maybe ukiweka kwa YouTube unapata kwamba iko na kama 100K ama iko na 50K for the first day. Ama wewe sasa ile njia yako ambayo huwaga unaitumia kama ndio unataka kuachilia ngoma, huwaga unatumia njia gani?
Mi huwa tu kuna time yenye huwa naona kama nimepoa sana alafu ndo naachilia kitu hivyo tu.
Mm. Kwa hivyo huwaga unasimama sana.
Yeah, huwa natulia for example kama kwa mwaka naweza toa nyimbo kama mbili moja but yani haijachanganya sana vile.
Mm.
Unajua afu mimi by the way sina management mimi.
Mm. Mm.
Najimanage mwenyewe yani niko mimi tu na timu yangu na timu yangu wote wananisikiliza mimi, ushaona?
Mm. Mm.
So sitaki pia nipate hasara, ushaona? Sitaki pia nipate hasara na sitaki pia yaani nataka tu kwenda na sitaki pia talent yangu inipotee.
Mm. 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 Alafu pia kuna njia nyingine ambao waga wasanii wengi na wakuta kwamba wapo nayo kwamba wasanii wanakuwa na beef ili kwamba kujenga ile kwamba attention pia ya mashabiki.
Ushaona?
Hiyo nayo pia inatumika. Wewe hiyo ushaitumia pia hiyo njia, kwa sababu wengi wanatumia sana, hasa wasanii huku Coast tunapata kwamba msanii ako na beef na mwenzake ili kwamba kukeep attention ya mashabiki ile kwamba ai oh, kuna nini. Wewe ushawahi kuwa na beef na mtu maybe msanii yeyote?
Na sijawahi fanya beef kwa sababu yaani naamini beef sio issue yani fresh ni ile.
Mm. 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 Mm.
Unajua mimi mziki nimetembea sana, nimefanya research nyingi yani.
Mm. Mm.
Nimetembelea pia Wakongo yani kama Jose Chameleone. Mimi nishafika kwa studio ya Jose Chameleone, Leone Island
Mm. Mm.
ya Uganda. Nishaifika mpaka WCB, nishaikutana na Diamond kama vile tunkaa hivi.
Mm.
Yeah. But huwa sipendi tu yani kwa nini kwa yani si yani si nieleze vipi but nishaifanya research nyingi nikaona the way napeleka huu muziki wangu naona ni kama right.
Mm. Mm.
So alafu pia wali advice kubwa walioniambia ni kwamba nisiforce vitu, alafu pia niwe mvumilivu, niende tu taratibu hivyo hivyo taratibu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, mambo itakuwa sawa.
Na sasa kama vile msanii kuweza kuinuka ni kwamba ni atoe kolabo na msanii mkubwa ama ni kivipi inafanya ili kwamba atoke fast?
Yeah, ni vizuri ukifanya collab na mtu mkubwa but to me niliona afadhali niwe na nyimbo zangu kama 10 first.
Mm. Mm.
Nikiwa na nyimbo zangu 10 kwa YouTube, alafu nikifanya collab itasumbua, alafu pia nitakuwa mtu mwingine, nitakuwa tena siwezi tena kwa street.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia nikipata show nitakuwa pia naweza niko na time.
Mm.
Sio eti nitakuwa napanda stage tu nipande na nyimbo moja, itakuwa hai make sense.
Mm. Mm.
So nilipangia niwe na at least kama nyimbo zangu 10.
Mm.
Alafu ndo ya 11 nifanye collab na msanii mkubwa, alafu ndo after hapo nitakuwa pia Mtaani pia nimeenjoy vya kutosha, nitakuwa sana naweza jificha cause niliwaona wale jamaa wakiwa wako isolation, yaani wamejificha sana, ni wako ile akitaka kutoka mpaka kwa gari.
Mm.
So natumie haya maisha sijakuwa ile siwezi sana nikaspend sana hivyo, yani ile sitaki, kwa sababu chenye kipato chenye naingiza ni kidogo kuliko kipato chenye kitakuwa, yani sijui kama nielewa.
Mimi nakuelewa tu.
Yeah, so yani kwa sasa ni ninazidi kwenda na hili game taratibu, ili nikija nikianza nikiclick, yani tu nikifanya collabo, basi itakuwa sasa ni mambo mengine.
Bana, kuna tetesi bana wasanii kwamba wasanii bana hawaoi bana. Maanake ni watu ambao wana bang bang na mtaani bana, ukiingia ukipata demu huyu mkali unaenda demu mwingine, demu mwingine, demu mwingine. Vyako wewe bana.
Hiyo sasa huwa no, I think hiyo ni tabia ya mtu kwa sababu mimi binafsi yani
Kwa hivyo ama Afu kuacha mademu bana ndio kitu ambao ipo, kwa sababu tushasikia wasanii wengine wanasema kwamba mimi nishachana naye anafuata mwingine, achana naye anafuata mwingine.
nimetulia. Ah, hiyo huwa ni mtu mwenyewe tu, ni tabia zake. But
Especially unapenda kufuata mavixen.
yeah, mavixen.
If unaona huyu vixen ni mzuri, unamfuata, inafika wakati unamwacha. Yeah. You don't do love, you do lust.
Yeah. Yeah, hiyo huwa iko, kuna wasanii wengine huwa unajua, alafu pia mapenzi unajua huwa ni kama mpaka kuwe na chemistry. Kama kuna chemistry huwa naweza mkakuwa pamoja, but to me yani najilinda sana kwa sababu pia naomba sana Mungu niweze kuishi maisha marefu, so sitaki pia ni kanyage kanyage hapa pale nini, pia unajua kuna maradhi unajua.
Ogopa maradhi mzee baba.
Ah, ogopa sana. So nataka pia ni last long kwa sababu nikijihifadhi, yeah, nitakuwa nitaishi vizuri yani.
Utaishi vizuri.
Yeah.
Alafu pia bana, ushaifanya show?
Yeah, nishawahi fanya show.
Show kubwa ambayo ushaifanya ambao yani hiyo ilitoa mpunga mwingi zaidi ilikuwa show ngapi hivi kama?
Show kubwa yenye nilifanya ilikuwa show moja nilifanya Nairobi, ilikuwa promotion za ilikuwa media tour, tuna TV fulani inaitwa Look Up TV.
Na inakumbuka.
Yeah, ilinipatia hela fresh yani, yeah.
Alafu bana, niko na swali ningependa niweze kukuuliza bana.
Aha.
Wasanii wawili wapo mbele yako bana. Nandy, Zuchu. Yupo unaweza katia hapo?
Kukatia?
Eh.
Si mpaka kuwe na chemistry.
Ukiangalia hivi tu. Unaona kati ya wawili sasa. Nandy, Zuchu. Yupo unaweza mkatie?
Siwezi sema hilo neno kukatia, but
Yaani kama crush ambao unaweza kum eh.
kama ni mwenye yani nina crush naye, hakuna.
Eh. Hakuna. Mbona hakuna?
Kwa sababu sio wazuri.
Sio wazuri kwa game ama sio wazuri kivipi?
Si kwa game ni wako vizuri, but yani uzuri in venye muonekano wao si alafu pia sifagilii sana kuwa na msanii. Yeah.
Wafagilia kuwa na yupi ama mtu yote tu kwa mtaa tu.
Mtu mwingine yani profession nyingine, but si msanii yani. Yeah.
Uko na wife?
Bado.
Bado hujaoa?
Bado.
Bado uko mtaani unasema kwamba wewe uingii mitaani.
Mtaani naingia, niko na mtoto by the way, niko na mtoto mmoja.
Ulimpata vipi mtoto kama una bibi?
Yeah, nilikuwa kwa relationship na mwanamke, yeah.
Eh.
But alisafiri kwa sasa kwa Ulaya kidogo. So yeah, but niko na mtoto.
Wow. Okay. So kwa sasa msanii ambaye uko pale nje ambaye yani maybe anataka kuanza mziki, because kuna wengi huaga kwenye mziki wanaanza mziki lakini fikra zake zipo tofauti. Kuna wengine wanaingia mziki for fame, wengine wanaingia mziki kama kibiashara, wengine wanaingia because of akiangalia hivi anaona kwamba msanii fulani ako na madem. Unamshauri afanye vipi msanii ama ni kitu gani ambacho ni akifanye ili kwamba awe anaweza kufanya vizuri kwenye mziki?
Mziki kwanza, mtu mpaka awe na talent kwanza, alafu sasa talent peke yake bila hard working itakuwa yani ni mchezo. So bidii mi nasema tu, alafu kumweka Mungu mbele. Yeah, alafu pia yani unajua mziki unafanya but unakuwa pia una issue zako zinaendelea, yani biashara zako zingine zingine.
Yeah, hiyo huwa itasonga afu itakufikisha, lakini ukisema tu mziki peke yake tu ukue pale, nafaa mziki pia ufanye na biashara zingine. Yeah, itakufikisha tu. Yeah.
Okay, msanii gani ambao huku Coast ukapewa unaweza fanya naye collab Coast?
Coast kuna wasanii wanafanya vizuri, yeah. Yeah, wanafanya poa, but unajua kitu chenye kiko ni kwamba watu wanafaa waji update pia. Kuna msanii kama Chikuzee ako vizuri, but tu anakosa kuji update. Kuji update ili akuwe na timu yake yenye anakaa nao hivi.
Awe active yani tuseme.
Akuwe active. So, kwa sababu mi vitu zenye niliziona after ile kule kuzunguka kutembelea wale wasanii wakubwa nini kina Chameleone wale kina Diamond Platnumz na watu wenye wamekaa na watu wengine pale, so kama ana kitu chake ako na mwenzake pale, ame create hivi, mwingine naye ame create hivi, so yale mawazo yanakuwa ni mengi, sio tu kwa wewe mwenyewe peke yako basi unatunga nyimbo yako mwanzo mwanzo mpaka mwisho, alafu nafaa pia kuwa na vionjoonjo tofauti tofauti. Hiyo ndio inafanya mtu pia anafanya kitu ambacho kinaenda mbali pia.
Okay, kwa hiyo kwa sasa mtu ambaye atakuwa inahitaji ngoma zako vile anaweza kuzipata vipi ngoma zako ambazo ushazitoa?
Yeah, ngoma zangu YouTube na search Tour Boy Bandwagon, ya Boomplay, ya Audiomack, yeah.
Okay.
Rehearsal. Sawa.